Nimepokea meseji yenu, ujumbe wenu, na niwaombe sana sana sana, kama kweli mmekusudia never again kama fulana zenu zinavyosema, niwaombe sasa mlindane wenyewe kwa wenyewe, mlindane wenyewe kwa wenyewe, na msikubali kutiwa maneno kuharibu usalama wa nchi yetu na kuharibu nchi yetu kwa ujumla. Lililotokea nyuma halikuwa jema kwa yoyote yule, na mtego ule anaingia aliyekuwemo na nani na asiyekuwemo. Kama mnakumbuka, kumbo lile lilikumba vijana wengi sana, na wengi waliingia kwa kutokujua, kwa mkumbo, lakini walivyokamatwa, kama mama nikasema waachieni, waachieni, watajifunza, waachieni, walishaona yanayowatokea. Niwaombe sana vijana, katika vijiwe vyenu, katika kazi zenu, katika shughuli zenu zote, ambizaneni, yasitokee tena yale yaliyotokea. Yametia doa kwenye taifa letu. Tanzania ni nchi ya amani, hajawahi kutokea yale. Sasa kutokea kwake yametutia doa. Sasa tuoneshe ulimwengu kwamba yaliyotokea si ya Kitanzania na si Utanzania, ni mambo ya kupandikizwa yaliyotokea. Kwa hiyo sasa tuoneshe ulimwengu, na nawashukuru mmesema hapana tena, never again, hatutaki kuyasikia. Naomba vijana wa Kitanzania, vijana wa Dodoma, basi ambizaneni katika kazi zenu, katika shughuli zenu, na lindaneni, kila mmoja awe mlinzi wa mwenziwe, kwamba haya yasitokee tena. Lakini nataka niwashukuru vijana wangu wa mji wa Dodoma, mmenipa faraja kubwa mama yenu. Vijana wa kike na wa kiume, wa fani zote na kazi zenu, mmenipa faraja kubwa leo kwa kusema kwamba haya hayatatokea tena. Mimi nawashukuru sana sana sana, nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru sana.